Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa hospitali ya Benjamin Mkapa ya jijini Dodoma, ambapo leo nimekuja kukutana na mtoto anaitwa Elisha Joseph pamoja na mdogo wake anaitwa Esther Joseph. Elisha bwana ni mtoto ambaye leo ameruhusiwa na uongozi wa hospitali ya Benjamin Mkapa baada ya kupatiwa matibabu ya ugonjwa wa selimundu. Kwa hiyo sasa hivi amepona kabisa, na mdogo wake ndiye ambaye ameweza kumwezesha paka kaka mtu huyu ameweza kupona. Sasa atatueleza namna gani ambavyo mdogo wake huyo anaitwa Esther alivyoweza kuchangia mpaka leo hii huyu Elisha ameweza kupona. Na kama unafuatilia taarifa zetu mbalimbali, unakumbuka mwaka jana kwenye bungeni pale Elisha alishaikuja na akatambulishwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mdogo wake huyo Esther. Sasa leo tutafahamu kwa kubwa zaidi, maana tulijaribu kumtafuta kipindi kile ikashindikana. Leo tuko naye hapa. Pata taarifa yako kwamba umekaa hapa hospitali toka mwaka jana ukiwa unapatiwa matibabu ya ugonjwa wa selimundu. Hebu tuambie namna ambavyo ulivyofikishwa, lakini pia maisha yako ya nyuma wakati ukiugua.
Maisha yangu ya nyuma wakati naugua nilikuwa napitia changamoto mbalimbali kama crisis, napata crisis, napata pia damu kupungua, napata maumivu ya kichwa, damu yangu ilikuwa izidi 6 na ikizidi 6 naumia kichwa kikali, maumivu ya kali. Hata darasani mahudhurio yangu yalikuwa machache. Nilikuwa na darasani nakaa nasoma, tumbo inaanza, watoto wangu wanapigiwa simu, mwanao. Kwa hiyo hivyo hivyo, yani nilikuwa na darasani siku wiki tu naenda hospitalini. Nilikuwa nakimbizwa, ambia nani taarifa zilikuwa zinafika kwa haraka. Wakawa wanapata taarifa hizo. Kwa hiyo mimi hapa hivi wakanikimbiza hospitalini, wakasema hii ni crisis. Nilikuwa napata crisis makali ya tumboni na pia damu yangu ilikuwa haiwezi kazidi 6. Ikizidi 6 napata maumivu ya kichwa. Kama kuna siku isha kunitokea nilipata maumivu ya kichwa sana na niliumia. Kuna daktari mmoja alikuwa Dr. Rahim, alikuwa kwenye hospitali yake saa 6 usiku, ni saa 6 saa 7 nilikuwa naenda nipata maumivu yoyote, nilikuwa naenda pale na ananihudumia na ananilaza, naongezewa damu. Mimi nilikuwa tu nikienda naongezewa damu, drip, hivyo hivyo mpaka nikawa naogopa.
Okay. Pole sana.
Asante.
Na baada ya kufika hapa hospitali mwaka jana, mwaka jana ulikuwa ni mwezi wangapi ambao ulifikishwa?
Ilikuwa kama mwezi wa kwanza, yani mwezi wa kwanza.
Okay. Sawa sawa. Na ulipofikishwa hapa huduma ilikuwaje?
Ndio. Ilikuwa huduma, walikuwa na huduma nzuri. Pia nilikuwa kwanza huduma ili nipate matibabu yangu, walikuwa wanapima dona ambao vinasaba vitakavyoendana, na vitakavyoendana hivyo vinasaba ndio huyo dona atakaye kuchangia.
Okay.
Na dona wangu akanipata, akapatikana ambaye ni mdogo wangu, ndo akanichangia bone marrow.
Okay.
Nilipochangiwa siku ambao ni uloto.
Ambao ni uloto.
Na nilipochangiwa nilikuwa sijasikia maumivu yoyote zaidi ya zile dawa. Zile dawa zilikuwa kali, lakini walikuwa wamesema mtoto ataharisha, lakini hizo dalili hatukuzisikia wala hatukupata hizo kinyesi cha kuharisha.
Okay.
Matibabu yalikuwa mazuri sana, nataka niseme yalikuwa mazuri. Pia nilipopandikizwa ilikuwa process kubwa kwanza. Nilipandikizwa nikakaa kama miezi 3, nilikaa odini.
Okay.
Nilipokaa odini ilikuwa hivyo hivyo, chakula unaletewa kwa uangalizi mkubwa sana. Kuonana na ndugu zako, yani mpaka kiwango chako cha white cell kiwe kimekaa vizuri.
Okay. Sawa. Pole sana. Kwa hiyo dona wako, mchangiaji wako ni Esther.
Esther,
Hivi unamzungumziaje dada yako? Maana kuchangia, kumpa mtu kitu chako kutoka mwilini imekuwa ni ishi kubwa sana. Unaweza kuwa na ndugu lakini asifanye hivyo, lakini ndugu yako hapa Esther ameweza kufanya hivyo. Unamzungumziaje Esther?
namshukuru sana kwa kunipatia uhai, yani sasa na uhai mpya nimepata.
Okay.
Namshukuru sana kwa kunipatia uhai mpya na mwili wangu wa sickle cell imeondoka, imeingia mwili wa binadamu wa kawaida. Namshukuru sana.
Okay. Sawa. Wanasema kwamba ukichangia kitu unawezekana ukawa na tabia kama za yule. Kuna ukweli?
Hapana, hapa kuna uongo. Ukichangia, yani ukichangia sio tabia inaenda, ni wenyewe huo nili yako mwili, yani hiyo damu yako.
Yes.
Damu yako inakuwa na ile magonjwa ya sickle cell. Kwa hiyo zile chembechembe za sickle cell zinaharibiwa na zile dawa, kisha zinaingiza za mdogo wako. Mdogo wako ambayo inaitwa uroto. Uroto ni kila kitu ambacho kinakaa kwenye mfupa hapa. Ukivuta hivi ile ndio unaoingiziwa, unachoma sindano kisha Kuingizia.
Yeah. Okay.
Kwa, yani unakuwa kama yani unapona, sasa tabia zinabadilika, ni mfumo wa damu wenyewe ndio unabadilika.
Okay. Lakini tabia inakuwa haiendi. Kwa nini sasa Esther, kwa nini asingekuwa baba au mama? Ilikuwaje hapo kwamba hazifanani ama ni nini? Kwa nini Esther?
Kwa sababu vinasaba vikuendana na wazazi wangu hawakupima wenyewe, walipima mdogo wangu na kaka zangu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mdogo wangu na vinasaba vyote viliendana, lakini kaka zangu zilikuwa kama bado moja ifike kwa ikuendana kamili. Wanatafuta ile vinasaba kamili iliyokaa ambao ndo akuchome wakupandikizie bone marrow.
Okay. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi unaendeleaje?
Vizuri.
Sasa hivi ndio umeruhusiwa kurejea nyumbani. Una muda gani hujafika nyumbani?
Na muda kama miezi 3.
Miezi 3. Tuambie leo ukifika nyumbani yale mapokezi wamekuandalia kitu gani pale?
Wameniandalia, sijajua
Familia kuna brother, auntie pale nyumbani.
alichoniandalia.
Ni surprise, sio? Okay, asante sana.
Pia nataka nimshukuru Mheshimiwa Rais
Okay, yeah.
kwa kutoa fursa, kwa kuleta matibabu na kutoa fursa hii Benjamin Mkapa kutoa matibabu ya sickle cell na kuruhusu nchini Tanzania kuingia.
Okay.
Namshukuru sana Rais na kazi iendelee.
Sawa sawa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana kwa mtoto hapa anaitwa Elisha Joseph, lakini pia dada yake ambaye anaitwa Esther Joseph naye amefanya kitu kikubwa kwelikweli. Esther, ulikuwa unatamani sana kuzungumza na mimi eh? Kwa upande wako sasa hii inaishika mimi. Hebu niambie Esther.
Kwa
Wewe kwako wewe zungumza eh? Nini?
Dr. Stella
Yes.
Goni Benjamin Mkapa
Ndio.
nachoma sindano.
Umechoma sindano wewe. Si ndio? Wakatoa kitu ambacho kampa kakaako, si ndio? Okay, hongera sana kwa huo moyo. Sawa eh? Unamwambia nini kakaako sasa? Kakaako unamwambia kitu gani?
Tolea balo
Yes.
kwamba Elisha
Yeah. Yeah.
Elisha
Ndio.
anatolea malo.
Okay. Sawa, asante sana. Natamani uendelee kuwa hivyo hivyo karibu na kakako, sio? Kila siku mwe pamoja. Na leo umemwona akiwa yuko vizuri. Elisha, unatamani kuwa nani wewe?
Daktari.
Daktari. Na ndio maana unaelewa sana masuala ya kitabibu hayo. Kwa nini unatamani kuwa daktari?
Kwa sababu ya kusaidia watu wanaoumwa.
Hasa ugonjwa kama huu ambao ulikuwa ukiugua wewe, sio? Watoto wenzako ambao baadaye watakuwa mkubwa wenyewe watakuwa watoto. Utakuwa ukiwasaidia, sio? Hongera sana. Nafikiri hizo ndoto basi zitatimia, sio? Asante sana Esther. Mungu akubariki kwa moyo huo. Basi endelea kuwa na huo moyo, sio? Basi ngoja tuone wazazi pia nao tusikie kwao wanasemaje, sio? Kwa nini ulifikiria Benjamin Mkapa? Maana wazazi wengi huwa wanawaza kuwapeleka watoto wao nje ya nchi kwa ajili ya matibabu.
Ilihitaji sana kujitafakari, maana ni jambo jipya na ilikuwa kama tunafanya kama ni kufanya majaribio. Kwa hiyo maamuzi kidogo yalikuwa magumu, lakini tulishauriana kidogo na madaktari, tukaona faida na hasara ya kufanya hivyo. Baadaye tulifikia maamuzi kwa kujadiliana na mke wangu pia kwamba tufanye hivyo. Kwa hiyo taarifa tulizipata kwa sababu tulikuwa tuna attend clinic mara kwa mara. Kwa hiyo katika ku attend ndio tukapata ushauri kwamba taarifa kwamba utaratibu huu upo.
Sawa.
Kwa hiyo
Wenyewe walishafikiriaga kwenda kumpeleka nje.
tulikuwa tunafikiria sana kwenda nje, tulikuwa tunafikiria sana kwenda India, lakini mazingira ya kiuchumi na mambo mengine yakuwa hayakaa vizuri sana kwa wakati huo.
Esther ni mtoto mdogo sana, lakini ndiye ambaye ameokoa maisha ya Elisha. Kwa nini isingetumika kwa mtu mwingine? Sio kwa kaka yake, kwa baba yake, kwa mama yake? Kwa nini Esther ambaye ni mdogo amechukua huo uamuzi wa kuokoa maisha ya kaka yake?
Na vipimo. Kuna vipimo vinaitwa, yani vinasaba wanadai vifanane. Niliwaleta kaka zake, unakuta vinapishana. Huyu karuka hiki, Kaacha karuka hiki, kaacha huyu karuka hiki. Na tulikuwa tunaamini sana na kaka yake ambaye ni tafu bonge kabisa, tukaamini yani huyu sasa afadhali.
Ndio atatoboa huyo.
Siku ninapewa ni Esther. Aya, nilishika kichwa. Amani iliisha kabisa. Kumwambia babake naye, sasa huyu ofu.
Udogo wake.
Tulikuwa tulikaa tunawaza sana. Na kwa hiyo alipokuja kufanyiwa Esther, ilibidi sasa baadaye tukubali. Hakuna jinsi, na tunahitaji Elisha naye aweze kupata matibabu. Yeah. Na tulivyokuwa tukifikiria na ile hofu, hakuna lolote lilotokea. Na Esther alifanyiwa na alitoa milizi 360 nakumbuka ya bone marrow. Kwa hiyo na aliwekewa Elisha, na Esther hakupata shida yoyote. Na alivyoruhusiwa hakulazwa, hakuishiwa damu wala chochote mpaka sasa unavyomuona na afya yake nzuri. Yes.
Esther kwa kweli ni binti shujaa. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay. Na mtazamaji wa Wasafi Media, huyo ni mama yake na Elisha Joseph, lakini pia mama yake na binti Esther Joseph ambaye ni shujaa aliyeokoa maisha ya kakake anayeitwa Elisha Joseph ambaye alikuwa akiugua ugonjwa wa selimundu, lakini sasa hivi yuko vizuri na anacheza cheza, na nadhani wiki ijayo atakuwa akirejea shuleni kwa ajili ya kuendelea na masomo yake kama ilivyokuwa hapo awali. Nikushukuru sana. Na sasa tunakwenda kuzungumza na mkurugenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Huyu si mwingine ni Dr. Chandika. Gharama zake zikoje? Maana tunafahamu kwamba gharama za matibabu ya sickle cell ni kubwa, ndio maana watu wengi wanaogopa pia kuwapeleka watoto wao kwenye hospitali. Pengine gharama zikoje?
Tathmini ambayo imefanyika kwamba gharama tunayotumia kumpandikiza mtoto mmoja au mgonjwa mmoja ambaye takribani ina range kuanzia milioni 55 mpaka 65 kutegemea na yale mahitaji kwenye hatua ya uandalizi wa kumwandaa, lakini baada ya upandikizaji pia kuna dawa ambazo wanaendelea nazo ndio zinakwenda zinapelekea hiyo gharama. Ukilinganisha hiyo gharama ya milioni 65, ukisema ile pesa uitunze umhudumie huyu mgonjwa kuanzia ile ya kutumia dawa, ile ya kupunguza ukali wa ugonjwa kwa maana ya kutumia hydroxyurea na dawa zingine, hiyo pesa inaweza tu kumudu kumtibu au kumgharimikia matibabu yake kwa muda wa miaka 5 mpaka 8 tu. Ina maana kama huyu mtoto ataishi miaka 50, sasa toa miaka 8, inayobaki ni gharama ya ziada. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba pamoja na kuitamka milioni 55, milioni 65 kuonekana kwamba ni pesa kubwa kwa mara moja, lakini katika muda mrefu ni gharama ambayo inaokoa pesa nyingi sana za serikali, kwa sababu tunaona kabisa kwamba ni miaka, yani hiyo gharama utaitumia kwa miaka 5 mpaka 8 tu. Sasa miaka mingine ni gharama ya ziada. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba tunasema milioni 55, milioni 65, tukizitamka mwanzoni inaonekana ni nyingi, lakini kwa muda mrefu inaokoa pesa nyingi sana. Lakini pia ubora wa maisha ya mtoto, kwamba ukitumia zile hydroxyurea sio kwamba anakuwa kama aliyepandikizwa, hapana, bado anakuwa ni mgonjwa. Ina maana ataendelea kupata crisis, japokuwa ule ukali unaweza kuwa umepungua, lakini ataendelea kulazwa, ataendelea kuhitaji kuongezwa damu. Lakini ukishampandikiza hayo yote anaondoka, anakuwa mtoto kama mtoto mwingine. Kwa maana hiyo, kwa kweli hii huduma tuendelee kuipongeza serikali ya awamu ya 6 kutuwezesha kuanza kuitoa hii huduma hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Narudia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan.